Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, nyuma yangu ukitazama ni barabara ya kuelekea Bagamoyo, lakini bango ambalo unalitazama hapo limeandikwa karibu mkoa wa Dar es Salaam, welcome to Dar es Salaam. Na kwa nini bango hilo umelitazama hapo? Tukiwa tunaelekea Bagamoyo kwa ajili ya kuzungumza na watu kuelekea katika mkesha mkubwa kabisa wa chuma hunoa chuma na chuma kimenolewa kweli kweli. Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Fresh mwanangu.
Michakato inasemaje?
Bwana live tu fresh.
Mitaa inasemaje mitaa?
Mungu anasaidia sana.
Anakuambia mwenyewe mitaa Mungu anasaidia na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Bwana, kwani Musa unamsikia au unakumfahamu?
Yupo Kimara Temboni hapo.
Bwana jamaa kamaliza kabisa. Kamaliza kabisa, anakuambia yupo Kimara Temboni. Sasa habari njema nakupatia.
Yeah.
Tarehe 27 kuna mkesha mkubwa kabisa wa chuma unoa chuma na chuma kimenolewa. Kwani Musa anakwenda kuendesha mkesha mkubwa kabisa. Na kupa nafasi ya kualika watu watatu kutoka maeneo tofauti tofauti. Wewe unaanza na nani mzee?
Mimi naanza na rafiki yangu mmoja anaitwa Godfrey.
Godfrey mimi au?
Godfrey huyu rafiki yangu kama ni wewe lakini kuna mwingine.
Kutokea wapi Godfrey huyo?
Godfrey huyu anatokea Bunjubi hapo. Na mtaarifu kwamba asishindwe kwenda. Tarehe 27 ndio yupo hapo huyo mzee mpaka mafuta hapo Kimara Temboni.
Ndio kuhani mwenyewe.
Kuhani mwenyewe.
Mwingine?
Mwingine anaitwa Emmanuel. Namkaribisha kwa sababu naye anataka kubadilisha dini kwamba anapenda naye aende kule ili mradi kwamba mambo yake yawe safi.
Mambo yaende. Aje anolewe kwa chuma.
Kwa chuma.
Mwingine mwanangu?
Mwingine mwanangu anaitwa Geoffrey. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nikiwa Godfrey na mimi naitambuka. Yaani mimi nimekaribisha wajina zangu wote, manake hao ni wajina wangu.
Wote waje ngomeni.
Ngomeni pale Kimara Temboni.
Bwana wewe kabila gani?
Mimi bwana Msambaa.
Kinapanda?
Vizuri sana.
Msambaa wapi?
Wa Lushoto hapo.
Bwana Lushoto. Sasa ndugu yangu Msambaa, mimi nataka uwakaribishe sasa Wasambaa wa Lushoto kwa lugha ya Kisambaa waje ngomeni tarehe 27 kwenye mkesha. Ndio.
Na wakaibisha nyumbai Temboni. Waje ndugu zangu wote.
Tarehe 27.
Tarehe 27 wapo wanapakwa mafuta, wanaokoka safi. Wanakuwa wasafi.
Bwana mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Okay.
Pamoja sana. Wewe ni familia mwanangu.
Hayo pia. Hayo pia familia.
Kwa mimi nategemea kukuona mwanangu. Tarehe ngapi? Tarehe 27 ndani ya ngome ya Yesu Kristo.
Tarehe 27. Utaniona na utawaona na leo alika.
Mimi nakwambia nikisema chuma unaoa chuma unasema chuma kimenolewa. Chuma unaoa chuma.
Chuma kimenolewa.
Asante baba. Wewe ni nani bwana? Chuma kimenolewa kweli kweli. Mimi nina vibe kubwa kabisa ya kutosha nikiwa kwenye mitaa tofauti tofauti kuzungumza na watu mbalimbali kuelekea kwenye mkesha mkubwa kabisa wa chuma hunoa chuma.
Sasa.
Bwana shikilia hapo hapo, tunakwenda kituo kingine kuzungumza na wadau wengine. Wao wanasemaje? Wanawaalika watu wangapi? Nani na nani?
Na kwa kuwa umeshakutana na chuma, mimi nakunoa kwanza.